Baadhi ya wanaume kisingizio maisha magumu, lakini ana mahawara watatu. Fankihu ma taba lakum minan nisa mathna, oweni katika wanawake ambao waliokupendezesheni. Dozi inaanza na wawili kwa kukimbiza zinaa, wa thulatha na watatu kukimbiza zinaa, warbaa na vile vile wanne kwa kuikimbiza hiyo zinaa. Sasa kama mtu hilo ndo lengo moja la ndoa, kuondosha zinaa. La pili vile vile, hata kama si swala la zinaa tu peke yake, kwa sababu mna faida nyingi, litaskunu ilaiha, kupata utulivu. Unaweza kuwa si mzinifu lakini ukawa hujatulia. Unaweza kuwa si mzinifu lakini ukawa mapepe. Ukiregezewa sauti tu 100,000 umeitoa. Si mzinifu lakini unapenda tu vile visauti vya wanawake. Na wewe huonekani. Upo lakini nipo, laki ushaitoa. Sema tumeambiwa tuwape sadaka wajane. Sasa wajane wa kike tu, wa kiume hawapewi? Au hakuna mijane ya kiume ambayo haina uwezo wote? Na ipo tu. Wazuri wa ibada, vijana wapo wazuri wa ibada, wengine walimu wa madrasa. Mjane mbona humsaidii? Lakini kweli mjane wa kwanza kusaidiwa ni mwanamke kabla mjane wa kiume. Sio tena wewe ukitaka usaidiwe tu, usaidiwe tu, jana dume nzima msaidieni, msaidieni watu. Kuna wengine sasa saidia nikusaidie, sawa ndio. Lakini katika hali ya ujane mwanamke kwanza wa kwanza, kama ilivyokuwa kumnusuru mwanamke wa kwanza kunusuriwa mwanamke katika habari za kutaka kwenda kuoa pahala, wa kwanza kumnusuru ni mjane ambaye kaolewa halafu kaachika kabla ya mwari. Hata kama wewe kakuvutia ule mwari, lakini kama unataka kufanya ndoa vizuri na sadaka yako utoe, si vibaya kumchukua alokuvutia mwari. Lakini kijana wewe, toka umeanza kuoa mke wa kwanza wapi, kila mke unayeoa mwari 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 mwari, ndio huna mjane hata mmoja wewe ulomwonea huruma ukasema mimi nitamuoa huyu.